Upendo wa Mungu ni mkuu kuliko kila tatizo kwenye maisha yetu. Upendo wa Mungu ni mkuu kuliko dhambi ambazo tungekuwa tumefanya. Upendo wake hauna kikomo siku zote. Hata wakati tulipokuwa hatufai, hata wakati tulipokuwa hatustahili, aliona yeye kuendelea kustahili si vema, naye akaja ili hata sisi tuwe kama yeye alivyo. Biblia inasema ametuketisha pamoja naye, ametutoa katika aibu yetu tuliyowekwa na dhambi, ametutoa katika huzuni tuliyowekwa na dhambi, ametutoa kwenye mateso tuliyowekwa na dhambi, ametuweka katika pendo lake la pekee. Ni nani kama huyu Mungu ambaye tunasimama mbele zake usiku wa leo? Yeye ametuchagua na ametuita kuwa watu walio bora. Yeye ametupenda hata tulipokuwa hatustahili kupendwa. Anakaribia kutembelea maisha yetu siku ya leo. Anakaribia kuponya maisha yetu siku ya leo. Wote waliokutana naye waliponywa magonjwa yao. Wote waliokutana nao walisamehewa dhambi zao. Haijalishi tuna hali gani sasa, haijalishi tunafanana na nini sasa. Wakamwambia ingekuwa huyu ni Mesia asingeweza kukaa na wenye dhambi. Yesu anasema nalikuja ili niondoe dhambi zao, nalikuja ili niondoe aibu zao. Ni nani angelituponya kama sio huyu Mungu? Hakika tumechaguliwa na yeye. Hakika tumekumbukwa na yeye. Hakika tumeitwa na yeye. Yeye aliye mtakatifu kuliko chochote katika maisha yetu. Yeye aliye nguvu katika maisha yetu. Yeye alikubali aibu. Yeye alikubali huzuni ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Yeye alibeba ghadhabu ambayo ingelikuwa juu yetu ili tuitwe wana wa Mungu. Alitoa damu yake ili sisi tununuliwe na kutolewa mikononi mwa shetani. Tu wana wa Mungu, mwana wa Mungu. Tumefanyika kuwa warithi pamoja na Kristo. Hatuishi sisi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu. Tunaposimama mbele zake, simama kama mtu uliyekubalika na kuitwa na yeye Mungu mkuu. Simama ukijua.